Tunaweka 10-10.
Mnaweka ngapi?
Tunaweka 10-10.
Oh, bwana, tayari bwana, watu walishaanza ku brother,
Na tena. Seti shika.
atakayefungwa
Yaani Simba ikishinda unampa hizi hela Musa. Yanga ikishinda hela zinakuja kwangu. Toa hela Musa.
Ngoja nitoe revive kwanza maana nimeweka mafuta pale chini.
mpe toa basi.
Nimeweka mafuta bado imebaki faro. Shika. Sina kazia naongezea, we shika. Mimi naweka hela. Yaani tena nikifungwa na kuongezea 20,000 nyingine, mashahidi wote hapa. Wapo.
Wewe Mwaisa.
Na kweli tena.
Akifungwa
Na mimi nikifunga tu utafanyaje?
Nakwambia sisi tushabeti hapo tenteni. Simba ikishinda chukua hela yako kiro mzungu. Mimi nikikufunga, yani kwanza ikifika baadaye hiyo hela kwa setini kuta ishatimia 5,000 iwe 10,000.
Sio baadaye muda huu naweka bunda hapo. Mimi nakwambia.
geuka hivi kidogo watu wakuone. Bwanangu umeweka ngapi?
Mimi na maana 10,000 jumlisha 20,000.
Shilingi ngapi umeweka? 10,000 jumlisha 20,000, kwa 30,000.
Si ya juu yani nikifungwa namuongeza 20.
Kwa 30,000 umeweka. Na yeye ametoa tayari, anashika jamaa hapa.
Yeye ametoa 10,000.
Kwa hiyo mkifunga mzigo ni wa kwako.
Mzigo ni wa kwangu.
Wakifungwa
Mzigo wa kwake na namuongezea tena nyingine juu.
bwana, hawa ni wapenzi na wadau wa soka.
Wote hapa mashahidi namuongezea 20,000.
Inayosubiriwa na inayozungumziwa hapa ni dabi ya KARIAKOO. Mambo ni mazuri bwana, kitachapa tarehe 20 na tayari. Jamani, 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 wachezaji jamani, mashabiki huku wanawaamini kupita maelezo. Fanyeni ya kweli jamani, msiwaangushe ndugu zenu huko.
Yanga hapana timu sasa hivi.
Yanga hapana timu.
Wapi? Mimi Simba naiamini sana. Hata tufungwe magoli lakini bado naamini tumeshinda. Naanza kama Mandonga. Nikipiga nimepigwa.
Bwana, mbona hujiamini sasa?
Najiamini. Namwambia tu sasa hiyo ni swaga tu story za hapa kwamba ni lakini kwa uhakika zaidi mnyama anatoboa.
Hizi hapa lakini baba zee bwana, wewe ni shabiki kwanza wa timu gani?
Bwana mimi naipenda Simba kindaki.
Kumbe ni Simba.
Mimi mnyama.
Anakimbia. Mbona mwenzio anakimbia?
Huyo Yanga si wanaelewa anapigwa hao.
Wanajua atapigwa.
Watajua anapigwa mengi sana.
Bwana, mambo mazuri. Wewe unatabiri goli ngapi pale?
Pale mnyama sasa hivi? Hapa namchapa kama tulivyomchapa Galaxy pale. Si unaelewa sita, si unaelewa pale mnyama kwa Mkapa atoki mtu pale.
Anachapa ngapi? Bwana, kumbe tuna kibegi chetu cha magoli 6 yapo mle ndani.
Yaani sio sita tu, wiki nzima saba.
7. Bwana
Kama kawa.
Pale mtu atakula goli tatu bila kusita kabisa, na uhakika 100%.
Goli 3. Kabisa. Mzee, una uhakika? Sio kwamba zile ngapi zitajirudia tena.
Tu hamna cha kujirudia, yakale yanuki.
Mchezaji gani unamkubali na unahisi ndio atakayetanguliza bao la kwanza?
Bwana, mimi namkubali Clatous Chota Chama.
Chama. Afanye yake. Hebu zungumza naye nakusikia.
Atafanya yake. Achama kama kawaida, mzee baba, piga mtu tatu huyo.
Tukiangalia katika comment nyingi kwenye mitandao, mashabiki wengi wamekuwa wakikatia sana tamaa timu yao, wakijua yani hapa tutapigwa 7, tutapigwa 10, tutapigwa 15. Kulingana pia na matokeo ambayo yamekuwa yakionekana dhidi ya Simba. Una uhakika mzee?
Mashabiki wengi wanakubali udhaifu na kana kwamba wakizingatia wameshapoteza mashindano mawili mpaka sasa hivi Champions League na Azam Federation, wanajiona kabisa wao ni underdog kwa Yanga, lakini sio hivyo.
Kweli.
Sisi ni champions na tutaendelea kuwa champions na Simba lazima tushinde siku hiyo.
Bwana, huyu ni mwamba, shabiki kindakindaki wa Simba.
Mwana.
Bwana, mambo ni mazuri. Anakwambia Yanga takufa ngapi? 2, si ndio?
Uhakika kabisa.
Tujiandae na mishangilio ile, tutashangiliaje?
Sisi kushangilia kwetu ni kuteleza kama kibu mwanangu.
Unaweza kuonyesha. Bwana, mambo ni mazuri. Mwanangu nikushukuru sana. Wanafanyaje?
Atulia wewe.
Wanafanyaje? Wanafanyaje?
Atulia wewe.
Bwana, mambo ni mazuri. Mwanangu niwatakie pia bahati njema.
Haina noma, poa bro.
Umetisha sana.